Wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab na bado si nafanya nao, kama nilivyosema, naangalia sababu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anakuja, kwa mfano kama MABANTU walishawahi kuja, nishafanya nao collab kabla hawajatoka. Walikuja na 70,000 wakiwa wamechanga buku buku, sio? Umeelewa? Ila nilipoona ile hela yao walivyoichanga, yaani ukiangalia buku unaona kabisa imechangwa. Unajua buku inakuwa kama inao inaanza kuzeeka, unaona hii buku imefichwa sehemu, lakini kama kweli nilichukua ile 70,000 na nikaenda kuimba nao, lakini baadaye kuna imani iliniingia, nafikiri sio tuligawana ile hela, wao waliondoka na 35, mimi 35, sio nilibaki na yoyote. Kwa hiyo sometimes inatokea, kwa sababu mimi binadamu na kazi yangu muziki, wengine wanakuja na fedha, tunaelewana, na unaweza kukuta sio fedha kivile wala nini, hela ya kula ugali tu siku mbili, lakini wewe unajua hela ya kula ugali siku mbili unaijua. Wewe unaijua, lakini unakuta mtu alipotoka katoka mkoani, katoka nini, sometimes lake unaiacha, sometimes unaichukua. Mwenyewe unakuwa na shida zako unaichukua. Kwa hiyo ndo tunavyoelekea huko. Hilo swali la kwanza. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi, sometimes nidhamu, sometimes pesa. Umeona bwana, sio muongo, vitu kama hivyo.
Kuna limitation ya kiasi kama wewe ni chochote tu.
Mimi sina, mimi chochote tu. Mimi unaweza ukanipa hela, yani ukashangaa tumeila hapo hapo. Yani tumeila na tumelipa bili hapo hapo. Ila verse yangu ikabaki. Kwa hiyo sometimes ni kupenda tu muziki.